Ramani za kisasa. Ramani ya kisasa ya frame za maduka. Itazame vizuri sana wewe mwenyewe hizi frame zinavyovutia. Leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba nimekuletea ramani ya nyumba ya biashara maarufu kwa jina la frame za kuficha bati. Na kurudia tena. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba leo hii nimekuletea ramani ya vyumba vya biashara. Watu wengi wamezoea kuita frame, na hizi frame ni za kuficha bati pande tatu. Ukiwa upande wa mbele wa hii nyumba huoni bati, pia ukiwa kushoto mwa hii nyumba huoni bati, na ukiwa kulia wa hii nyumba huoni bati. Bati linaonekana nyuma ya nyumba, ndiyo na ndiyo inakomwaga maji ya mvua. Ramani hii ina vyumba vinne vya maduka, na katika hivyo vyumba kimoja ni chumba kikuu kikubwa zaidi na kinafaa kwa mfanyabiashara mwenye mtaji mkubwa. Ramani hii imedizainiwa kwa lengo la matumizi ya biashara au ofisi mbalimbali, sio kwa ajili ya kuishi. Ni ramani nzuri na yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia jengo lote ni jengo la kisasa sana na linavutia kutokana na jinsi lilivyodizainiwa. Haya maduka yanatumia gharama ndogo kwenye paa. Ramani hii imedizainiwa kwa ubora wa hali ya juu, inatumia matirio mengi kiasi kidogo tu. Yaani matirio mengi yanayotumika hapo ni machache. Labda sehemu kidogo kubwa kidogo ni kwenye simenti tu. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato chako ni kidogo, hii ramani inakufaa sana kwa sababu ya uchache wa matirio yatakayotumika. Kwa hiyo gharama za ujenzi zitakuwa kidogo. Inahitaji mtu mwenye kipato chochote tu, na kama hujajipanga vizuri, inatakiwa uwe na mipango ya muda mrefu, yani ile ya kujenga hatua kwa hatua. Ukipata hela unajenga msingi, unaingia tena unatafuta pesa, unakuja unajenga boma na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Jengo hili linatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 7 kwa mita 17 na unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Ina urefu, hizi frames sasa zina urefu wa mita 15.5 na upana wa mita 5. Kama kiwanja chako kipo tambarare na unajenga msingi kwa kutumia tofali za block, inatumia block 1000 kwenye msingi na block 2000 kuinua boma mpaka linakamilika. Jumla ya tofali zote zitakazotumika ni bloko 3000. Hapo ujenzi wa boma wote umekamilika. Inatumia mifuko 25 ya simenti kwenye ujenzi wa msingi, pia inatumia mifuko 25 kwenye ujenzi wa boma na inatumia mifuko 15 kwenye kazi yote ya zege. Jumla ya simenti zote zitakazotumika ni mifuko 65. Inatumia nondo 30 za milimita 12 na mchanga tipa 2 na kokoto tipa 1. Mbao za kenchi PC 60, hizi ni mbao za 2x4 na mbao za papi PC 26 na hizi ni mbao za 2x3, na bati za futi 10 ni bati PC 28 za futi 10. Vipimo vyote vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa vyumba, pia milango, nguzo, ngazi na ukubwa wa vyumba vipo katika vipimo vinavyokubalika kitaalamu kwa kila mfanyabiashara, na hata muonekano wake wa ndani na nje ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Ifikie wakati tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea. Jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama hauhitaji nyumba zenye mambo mengi. Ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na tofauti mtaani kwako na maduka mengine katika eneo linalokuzunguka. Sio wote lazima mfanane katika mtaa huo, hapana, wewe leta utofauti. Kama umependezwa na ramani hii na unahitaji kuipata hii ramani, ipo tayari na imekidhi vigezo vyote vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi wa paa, yani imekuchanganuliwa kila kitu, hamna nilichoruka, na gharama zake pia. Ikiwa umependezwa nayo na unahitaji, Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata na utapata bajeti yote ya hii nyumba. Pia nakumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba aina zote, ninajenga nyumba za aina zote, napaua nyumba za aina zote, napiga lipu, nafunga gypsum board, nina skim na kupaka rangi, ninajenga marumaru na ninafanya finishing zote kwenye nyumba. Au unaweza kusema unanikabidhi kiwanja na mimi nakukabidhi funguo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Naomba uweze kukumbuka kitu moja, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Shukrani.